Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Khadija. Mama Khadija bwana, pole na safari.
Asante, sio safari ya kuchosha ile bwana mtangazaji kiukweli. Wewe unaona ya kuchosha ile?
Kwa nini?
Hapo tu.
Mizigo ile.
Mzigo wa kawaida ule, sio hata Khadija kaunyanyua.
Kulikuwa na maneno hapo bwana, Mama Khadija sasa hivi kafulia karudi kijijini.
We, sasa hivi tena wa moto, yani sasa hivi siguswi. Yaani sasa hivi nimekuwa mpya, yani kama mtu katoka kuzaliwa. Hana hata dhambi hata moja. Ndio mimi Mama Khadija sasa hivi nimerudi upya. Usimuona Osam mwenyewe anavyoniletea shobo. Yaani hata sijafika nyumbani kwangu, umeona alivyotoka kule alivyoniona tu. Kachanganyikiwa, anamfuata, "Hey Mama Khadija we." Sasa hivi mimi aniache kama nilivyo sasa hivi nimekuwa wa moto. Yaani nimekuwa pambe siku hizi. Siongei sana.
Na kwa nini sasa ulikuwa unamkataa Osam, humtaki kwa nini?
Mimi Osam wa nini mtangazaji? Yaani sasa hivi mimi nina mambo yangu mapya. Yaani sasa hivi nataka, sasa hivi nina vijela hela vyangu vivyo za shamba langu. Hey! Sijui hata nikachekelee wapi. Yaani nataka sasa hivi nikifanya yale mambo yangu sio madogo madogo. Yaani mambo yawe hivi. Yaani mambo yangu sasa hivi sitaki kutembelea sijui pikipiki, sijui bodaboda. Sasa hivi mimi bwana natafuta kijigari changu tu.
Utembelee kalio.
Ehe, nitembelee kalio sasa hivi au nitafute ile tako la nyani. Hela yangu nayo saa nyingine ya kuchungulia milioni ngapi, 40 na ngapi? Tako la nyani itanishinda.
Mama Khadija milioni 40 na umeziweka wapi, kwenye begi?
Kwenye begi. Niweke mimi nibiwe. Sasa hivi watu wanunua viwanja sasa hivi hawanunui kwa bei ya kawaida.
Ndio.
Wananunua bei lakini hela hawakupi mkononi.
Wanaweka wapi?
Ushangae. We, nikwambie ili uniambie nikutajie namba ya siri.
Kumbe kuna sehemu namba ya siri kabisa kwenye simu.
Simu gani? Si kwenye haya mabenki.
Kwa zipo benki.
Wasa nitatembea nazo mimi Osam pale angekuja kunikaba. Si ningempa zote pale.
Kwani Osam ni mwizi?
Si nini hela zangu? Wewe umesahau.
Kwa hiyo ni mwizi.
Mimi sasa hivi sina imani naye.
Unamuita mpenzi wako mwizi?
Sina upenzi naye, simtaki. Baba Khadija mme wangu halali pia nimemuacha Mwanalumango. Sasa hivi nimerudi zangu huku natamba. Mama Salama alifanya ananifuata Mwanalumango ananimudu. Kilichomtokea. Na ringa sasa hivi ninavyokuambia mtangazaji. Kwani unanionaje sasa hivi mtangazaji?
Kwenye nini sasa? Ninakuonaje kivipi? Mimi unanichanganya kitu nataka kuuliza maswali.
Na kuchanganya kitu gani?
Sasa unajishikashika manywele yako.
Wewe pia shika.
Hapana, hapana, hapana.
Shika mtangazaji, shika bwana.
Hapana, hapana Mama Khadija, hiyo tabia sio nzuri.
Chukua.
Tabia sio nzuri. Usinishikishe habari ya nywele kwanza. Hebu tuongee kwanza, unaonaje yale maisha yako ya mwanzo kabla hujaenda Mwanalumango?
Yale maisha nilipigika kile kipindi, kiukweli bwana, mpaka watu wengine wakawa wanasema au Mama Khadija sasa hivi kafulia. Nimepigika. Yaani nilikuwa sasa ndo nishafikia hatua ya kuzalilika. Nikaona nazalilika. Mimi
Unakumbuka vile vyakula vyako ulivyokuwa unakula kipindi?
navikumbuka sana kiukweli. Yaani vyakula nilivyokuwa nakula kipindi kile hivi dakika za mwisho nilikuwa nimefeli. Mikachumbari kwa sana. Yaani ugali unakula na vidagaa na mlenda. Maana nilikuwa naisifia vidagaa na mlenda pambe, lakini mwenzangu hamna pambe yoyote pale. Badala mwanzo ulikuwa unakula vidali na visifia vidali pambe. Haya dagaa wapi na wapi na kidali. Hebu mimi nyamazege nikae nitulie. We, hali ilikuwa mbaya, dagaa sijui nalilemba na mayai sijui nini, hamna chochote. Hali ilikuwa mbaya. Masalama alikuwa analitamani ile mboga yangu pambe, ila ujue vyakula vingine vya kinini vya kiuswahilini bwana vinakuwaga vizuri bwana.
Vinaamsha, sio vizuri.
Vinaamsha. Vile viko pambe, lakini bwana sio kama roho inapenda. Nilikuwa nakula tu ili mradi siku ziende. We.
Kwamba mtu atamwekea dagaa na nyama achague dagaa
Hawezi kuchagua dagaa.
na kidali.
Kidali we, kidali tena kile kiche. Wewe mtangazaji sikwambie mtu kidali. Siku naonaga vidali nilivyokuwa nakula. Alafu mshuko umeshuka dagaa. Hata Mbosso mwenyewe kaimba sijui hali sijui nini itakaa sawa. Mimi nikasema sitaki kusubiri kae sawa. Hapa naenda kuiforce. Na uleta sio nyingi Mwanalumango. Hapo tu Msanga Ngongele huko.
Nimefika mara moja, yani sijataka kupiga simu, sijui Masalama ati simu moja, simu inachelewa. Ataanza yule mtangazaji, ukitaka sijui nyimbo hii, sijui ubonyeza nini, sijui afu ndo simu ite. We, mimi sitaki hata simu ite. Panda gari. Bwana Lumango kule. Nikafika nikamkuta Khadija, nikamperemba peremba, nikamweka eka mineno, nikamjaza, nikamjaza kajaa. Na hela kanipa, kaniachia, mke wangu chukua hela zote, mimi sasa hivi nafanya biashara. Wazara kataka ile hela kiwanja. Kaniambia hicho cha kwako Khadija, uko mashamba uko anakwenda kukata mkaa huko. Mashamba kule. Kasema yale nisihusike, lakini huku vipande nikatekate nimpe.
Kulikuwa kuna ugumu gani kumshawishi Baba Khadija mpaka kubali kuliuza shamba?
Kulikuwa na kiugumu kidogo mpaka nikabidi nimpelekee viji mambo mambo, nikahangaika kwa mawichiwichi. Ndo akakubali yule baba. Maana hivi hivi yule baba alikuwa kakaza, umeondoka huko, umeenda kukaa huko sijui mjini, afu umeniacha huko sijui na nini.
Kajua jinsi ya kumlainisha.
Nimemperemba, nikamlainisha.
Vipi lakini sasa unajionaje kuhusiana na uzuri wako, sura nini?
Sasa hivi bwana mtangazaji, hata sasa hivi nuru ninayo. Yaani sasa hivi hata muonekano ninao. Na sasa hivi nasuka nywele za kisichana. Sifungi milemba. Sitaki kushindana na Masalama, maana ilikuwa stage imeshafika nataka nikanyoe kipara.
We, afu uweke bridge.
Niweke bridge kama Masalama. Maana nikasema nitasema hapa hata nimemuiga. Nikajifikiria nikasema ngoja niende Mwanalumango nikaforce mazingira, maana ukiforce simu itachelewa. Nimeforce mazingira mpaka nimerudi sasa hivi mjini. Maisha yangu pambe sasa hivi. Vidali vinaongezeka. Rosti maini, vidali kwa sana, sina mbambamba. Huyo Osamu atambe, anavyotamba tena ananitambia mimi. Mimi sasa hivi simtaki. Osam, mimi kwangu una nafasi sasa hivi.
Na mama yake vipi? Mama yake Osam labda mjekutana naye kidogo, mwambie rafiki yangu sasa rafiki wetu urudi, mimi nimebadilika.
Mama Osamu nikisema niende nikakutane naye, ataona bado namtaka mwanae.
Sasa unamwambia sasa hivi nimebadilika, simtaki hata mwanao.
Ni inawezekana niende nikamtambie. Mimi napoa. Sipoa hela nini? Naenda na hela zangu sasa hivi we. Naenda kumtambia vizuri nikitoka hapa. Namfuata, namwambia sasa hivi nina hela zangu, hicho kijimwanao sijui kinani hicho kimwanao kilichofanana na mamba kama huyo nani anakafanana na nani yule? Anaitwa nani? Alikuwa anaitwa mamba huyu. Huyu Baba Kaila.
Baba Kaila si ni sheta au unamsema?
Mamba. Kafanana naye. Maji macho yale muone. Yaani jamani. Sasa mimi pale nilikuwa nimempendea nini pale? Yaani hata mkononi akijai.
Kwani ulikuwa umekipenda kweli?
Nilikuwa sijakipenda, niliamua tu kumchezea. Nimemuacha basi.
Mama Khadija, ile gauni ile inakupendeza?
Unalipenda?
Inakupendeza.
Hii si pambe, inaitwa gauni pambe. Vimikanda vikanda vya kutupia huku, afu nilivyokuwa nina nyama za mashaua, tajiri wa nyama. Masalama anaumia. Sipati picha.
Alafu na mtindi hiha.
Mtangazaji, achana hiyo habari basi. Kuna mtu mwingine anaumia anayapenda haya. Wewe unayapenda? Itabidi tu unielekeze mazingira.
We, kuna mtu anapenda? Hamna.
Sasa hivi na niko single. Alafu nina mzigo wa maana. Jimbo halina mgombea. Mtangazaji, jimbo halina mgombea. Nilikuweka wewe uwe mgombea lakini umekataa, umejitoa. Haina shida. Jamani, jimbo halina mgombea. Jeupe.
Unawanyimaga namba zako wewe.
Wewe hutaki niwatajie ndio maana. Nitawatajia siku moja.
Nitaambia siku moja watajie.
Siku moja nitatrendishia namba yangu.
Au mwishoni wa hii video mwishoni utaje.
Nikimaliza hapa kunini kushuti nahitaji. Halafu mapovu sitaki.
Jamani, wale ambao wanataka namba ya Mama Khadija kaeni sawa, mwisho wa hii video tutaambatanisha na namba yake. Utaitaja mwenyewe.
Nitahitaja tu.
Utaitaja popote kwa sasa. Mimi mwenyewe sina kuaga, sina ile namba yako kabisa kabisa.
Popote. We namba yangu si uitaki, unaona kama mimi nitakutumia mavokali. Nitakutumia labda ujumbe.
Hivi Mama Khadija, kwa mfano una uwezo wa kupiga kabisa vocal, yani mwanaume mpaka ajae?
Kumtongoza. Nikimpenda. Hey, nikimpenda. Yaani wewe paka misere nampigia.
Unatumia mitego au unatumia tu kutongoza kwa maneno ya mdomo?
Unaweza ukaanza mdogo mdogo kwa vitendo. Ukimwona haeleweki bwana, yani ninamwambia namcharazia. Nikimwona sema nimemcharazia haelewi, na force. Aise na force. Utaki, utataka, tunaenda. Labda uwe mchicha.
Unamwambiaje?
Namwambia mpaka nikwambie. Ina maana tena natongoza watangazaji watazamaji.
Si nitongoze mimi.
Mtangazaji bwana, Wataniua bwana, watakushauri vibaya hapo.
Huwa wanasema. Kwa hiyo wewe kumbe unaogopaga, bora wananisaidiaga wanavyonishauri.
Wanakushauri usikae karibu na Mama Hadija sijui na nini. Mna upi binadamu jamani.
Ana roho, waambie.
Ana roho. Ana roho. Moyo wake una nyama. Naye anatamani. Sema anaogopa tu akiingia hii yengo.
Itakuwa mwisho wa kuletewa habari zenu.
Mtashangaa habari hamzipati tena, maana namfungia ndani mpaka Mama Salama aje kumuokoa. Maana anaifanya muokozi kama Majaliwa. Ananichoshaga yule dada. Maana kile analofanya alifanya yeye muokozi. Jamani, basi akasaidizeni na wao Majaliwa huko wawe jimbo moja. Wa waokozi.
Hawa anataka daima uzima Jehova.
Anataka daima muokozi. Anataka muokozi, anaita nini muokozi? Ananichosha udada.
Okay, Mama Hadija, tumeona bwana kuna kitu ambacho kipo odi kidogo. Tukiangalia hasa wewe hapo ulivyorudi, ile mizigo uliyokuwa umebeba, yale maembe, usalama wake ukoje?
Usalama wangu mimi naona uko sawa, maana nimejipanga. Mimi sijarudi kizembe, labda nimerudi labda niko ovyo ovyo. Nimejipanga na nimerudi kwa miguu miwili. Maana siku namuingia tia mguu tia katikati tia, yani nimerudi na miguu miwili.
Unamaanisha nini?
He. Yaani Mama Salama ajipange, maana sikashazoea kusema umbea. Asa nisharudi mjini, aongee sasa umbea mwingine. Maana sasa hivi kwisha habari yake, ana maajabu. Ana maajabu mengine.
Hebu tuongelee kwanza tumbo la Mama Salama. Lile tumbo kidogo linatutisha, hatuelewi hali yake itakuwaje na itaishia wapi, imeanzeje na tatizo liko wapi mpaka imekuwa vile.
Hasa mimi nimzungumzie kawa nani yule? Lile tumbo bwana atahangaika nalo. Kama alihangaikaga na miguu na ile mipaka na mwanae, ndo atakapoenda kuitolea huko huko. Hata simsaidii, nimsaidie wa nini yule? Mbea mkubwa. Kilichomfanya yeye aje mwanalumangu kitu gani? Kaja yule, nikwambie mtangazaji, mimi hata sijui katokea kama mzimu au katokea kama jini yule dada. Tena ananitangazia yeye, mimi nimejikuta nimekula tu embe, ndio nimejikuta nimefika pale. Haya, mimi ndio nilikuwa nauza maembe. Kusema mimi ndio nimempa embe yale. Ule uro wake mwenyewe. Kakuta embe katamani. Sasa sijui uko mjini hamna maembe.
Ile pale yeye anacholalamika kikubwa ni kwamba ilikuwa pale kwenye tumemwita amekuja,
Pale inawezekana dawa zimefanya kazi. Maana pale katokea kachomoka. Maana inabidi paka tumkimbie mimi na mganga. Ila siku ile alitaka kutuzalilisha.
Mganga moga.
Mganga anamuogopa Mama Salama. Na wewe usimuogope, kile kipara tu. Ana nini? Tumemuita amekuja, kaja mwenye kajileta.
Kuna swali moja ambalo tumekuwa tukijiuliza sana. Yule mganga kama ni mganga kweli, kwa nini yeye anakuwa mwoga kuliko wewe?
Yule ni mganga wangu wa mchongo.
Na watu wanasema moja kati ya misukule iliyotolewa na Mama Hasani kwenye nyumba yako, yule mganga alikuwemo.
Ni wa mchongo tu.
Ni wa mchongo unamaanisha nini unaposema wa mchongo? Yani kwamba kuna kitu gani kinaendelea? Kuna vitu unavifanya nyuma ya pazia alafu kwenye kamera unaonyesha vingine.
Kuvifanya nyuma ya kamera muhimu, sio kila kitu changu nikitrendishe. Mimi nimemweka kama yule mumuone. Yule mumuone. Lakini mimi mwenyewe najua nimefanyaje.
Fanyaje vipi? Lakini yule mganga na wewe yupi ana uwezo zaidi?
Sasa yule mganga ananifikia mimi. Ananifikia yule mganga.
Sasa mbona alikuwa anakuambia chochote akikwambia unafanya? Si Mama Hadija ni busu hapa kweli unapeleka mdomo.
Mmeamua tu kumwekesha tu kama vile nyie mjue tu yupo, lakini mwenyewe nina mambo yangu.
Hebu lizungumzie lile tumbo la Mama Salama kidogo. Maana hata kama kwenye ukubwa limezidi.
Hali ile tumbo bwana, kaka ameza chura. Hata chura hata amezeki vile. Sio kameza kitu gani au beseni au kameza kitu gani. Nashindwa kuelewa pale. Na gumu lile, wewe usimeligusa.
Mimi sijaligusa, ni wewe na mwanao ndo mmeligusa.
Bwana, lile tumbo sio poa. Tumbo gumu.
Anakwambia anakula chipsi mayai sahani 4. Sahani 4 uende kwa nani Saidi chips pale. Chipsi zake akuwekea chipsi zege. Hizo mbili tu mtihani. Afu yeye anakuambia nala sahani 4. Kanichosha. Ile tumbo bwana atahangaika nalo tu. Atajua pa kwa yeye si mjeuri, yeye si mbea. Kama mbea anajua kutafuta umbea paka kupambana na mimi, kusema kunitrendesha mimi mtaani, na apambane na ile tumbo lake.
Na kama wewe sio muhusika wa lile tumbo, kwa nini unasema hivi atahangaika nalo sana tumbo?
Asijahusika, asijakatrendesha kama nimehusika. Sijahusika ila atahangaika nalo. Maana kila nikienda kwenye darubini nilitaka nimsaidie, lakini mbea sana.
Na wewe na mwanao ilikuwaje mpaka mkafika kwa Mama Salama siku ya leo? Ndio kwanza unafika tu moja kwa moja unapita kwa Mama Salama.
Bwana, mimi nimefika na yeye ukanipa umbea pale. Oh, Mama Salama tumbo lake limevimba sio nini. Nilipofika nyumbani Hadija akaniambia, mama, hapa wewe badilisha nguo twende. Bwana, nafika pale. Naona ujazo wa kilo 100. Zigo zigoni.
Ueleweje sasa?
Mimi mwenyewe pia nimeshangaza, lakini maana nimekuwa kubwa zaidi sijatarajia.
Ulikuwa unajua litakuwa tumbo lakini halitakuwa kubwa kiasi kile.
Labda na asili yake na mtumbo mkubwa labda limeongezeka.
Na hiyo kula kula sasa inatoka wapi? Ni lengo ni nini? Yeye anavyodai mmempiga jini njaa. Ile jini njaa linaenda kule linavimbisha tumbo, alafu anapata nafasi ya kula zaidi.
Kajuaje kani jini njaa? Ujue anajua alipoenda kulitolea lile tumbo. Asinisingizie mimi mama Hadija wa watu mwenyewe nimerudi na hela zangu ili nipate kuzitumia na yeye. Aka.
Tumbo lile limeanzia kwenye kula maembe anasema.
Uroho nao sio mzuri. Naambia ukiwa mroho balance basi, ukiona vitu vya watu ubalance domo lako, sio kila kitu upanuke kula. Yule mama anapanuka kula vitu ambavyo hata havihusiani. Yaani hata akikuta mibicho ya kambare anakula.
Anakula. Kichwa cha kambale.
Wewe unamuelewa yule mama?
Kambale si anakaa kwenye matope.
Mwezi hatake, yani hata anaja hata kumchemsha maziwa. Hata mbichi anaweza akala.
Sasa hivi anakuambia sasa hivi anakula ni yani ni kama ni anaweza kamaliza gara, anaweza kamaliza kihenge kimoja kwa siku moja.
Ana kamaliza gala lazima. Na anamaliza yule. Wewe umemuona yuo ugali alikuwa anasonga usalama. Kilo 2 kasoro ile.
Na hilo anasema yeye ni matokeo ya jini njaa. Jini njaa huwa linafanya kitu gani ambacho kinasababisha tumbo liwe kubwa kiasi?
Sasa unaniuliza mimi ile jini njaa? Mimi ndo nimempa ile jini njaa.
Wewe baada ya kumrushia dawa zile jana pale, na yeye ndo amekuja matokeo yake yamekuwa hivi.
Mimi hata sihusiki huko. Dawa mimi nilimrushia kwa sababu ya kujiami, lakini asinisingizie kwamba mimi nimempa nini lile jini njaa. Aka hata sihusiki.
Mani haya ni makubwa sana, na Mama Hadija anagoma kabisa kwamba yeye hajampa Mama Salama lile jini njaa, lile tumbo. Lakini ule mtumbo vipo namuonea huruma kwa kiasi fulani.
Mimi kwangu sherehe tu.
Nini kinakufanya usherehekee Mungu?
Haya, yani kama mpole yule dada haongei pale, kichwa kimekuwa kidogo dogo kama kobe, usishe kumuona. Kobe si unaona kama juu afu na kishingo chake akitoa ndo kama Salama alivyokuwa. Ila ndo kiranga, mwenye kiranga apei pole.
Unaweza ukawa unamshauri nini labda Mama Salama kuhusiana na kufuatilia na mambo ya watu?
Aache umbea. Mama Salama, acha umbea, usijifanye majaliwa. Kila kitu unaweza ukaokoa, vingine haviokoleki, usipende kuingilia mambo ya watu.
Okay, ni sawa. Sasa hivi ndo umerudi. Na unasema umerudi na pesa, lakini umerudi na maembe. Maembe yalikuwa na umuhimu gani? Yale maembe, na yale maembe yana maana gani? Na maembe yale yapo sita.
Maembe yale yako 6. Na wewe pia moja nimekupa ule. Yale nimekuja nayo na kazi nayo.
Nataka kufanyia nini yale maembe? Sisi tukala tukapata matatizo.
Ili ujue. Kama umekula utajua mwenyewe.
Lile embe nimeshakula.
Umekula? Shukuriwe Mungu umelila. Jambo langu litatimia.
Kuna jambo gani Mama Hadija sasa hivi ambalo unatuficha unataka kufanya?
Jambo gani? Na mambo yangu mengi tu. Yaani sasa hivi nimerudi na mambo mengi kibao.
Ya kuyafanya. Kama unayaona sembe umekula.
Vyote hivyo mpaka embe, kila kitu unapanga kwa ajili yetu sisi. Okay. Ni sawa. Wakati tunaelekea mwishoni mwishoni. Labda Mama Salama ili apone anatakiwa afanyeje?
Kwa mtangazaji unanipa shutuma kwamba mimi ndio ile tumbo nimempa mimi.
Mama Salama kwa maneno yake ni wewe.
Anani sisi ndio mwasimu wake. Kama yeye ananihisi mimi, alipoona kwamba mimi ndo kaniona, basi aenda akajitibia huko huko aliponiona. Sitaki shobo naye.
Na mwanae maskini ya Mungu amekuwa mpole.
Aje sijui kashapika huo ugali huko.
Khadija atakuwa amepika. Sawa. Tunapoenda mwishoni kuna vitu nataka unifafanulie. Nguvu gani imetumika kumrudisha Juma kwa Khadija?
Bwana nimefanya kazi kubwa bwana mtangazaji. Mtu mpaka kumrudisha kwa mume wake sasa ni kumtafuta mume aliyopotea. Ndo kama vile.
Yeye anasema walikuwa wanapendana tu. Juma mwenyewe ukimuuliza anakuambia hapana, mimi nampenda tu mke wangu na mama mkwe nampenda, saizi hana mambo ya kichawi.
Nimehangaika kwa kweli mpaka nafika Mwanalumango kuhangaikia hilo swala la Juma. Lakini sasa hivi kakaa vizuri. Si unaona hata akiongea na Khadija hakuna ugomvi wa aina yoyote kama uliotokea. Yaani anamheshimu mke wake kiasi kwamba hata magoti anampigia. Hey, nimefanya kazi kubwa. Kurudisha ile penzi nimelihangaikia sana.
Umerudi mjini saizi, upo top on town. Labda waambie watazamaji tutegemee nini? Utarudishwa tena Mwanalumango, utakuja kuchomwa moto na kupoa kipindi kile ulichomwa moto
Nani? Mimi nichomwe moto? Safari hii sichomwi moto. Labda Mama Salama ndo atachomwa moto. Mimi nichomwe moto? Yaani Mama Salama ukae ukijua ubaya unaonipaka hata siumbuki.
na ule uhuni ule hip hop nini, matisheti, vinjunga.
Vinjunga. Ni zile harakati tu za kutaka kuacha mambo fulani. Ila naona bora maisha yangu yaendelee tu hivi hivi.
Sasa hivi naona umerudi kabisa, ni mstaarabu mama, zile ngumi ngumi ulizokuwa unaonyesha unaweza kupiga siku saizi uonyeshe.
Ile ni kitu, unajua Osam kanielekeza mambo mengi sana. Osam alikuwa ananipoteza. Hivi kabisa mimi mama mtu mzima niwe nacheza ngumi kweli jamani? Mikono yangu hivi ilivyolegea hivi.
Tunapomaliza na maneno gani kwetu?
Anaambia tu mimi wa Tanzania, watazamaji walikuwepo huko
Wa Omani, wa Saudi Arabia, wa Kenya, wa Kongo.
Oman, wa Kongo, ndugu zangu wanasema Mama Salama eti ndugu zangu wa Kongo. Wa Kongo bwana, ndugu zangu kweli. Yeye hata akiwa anatukashifu sijui nini, mimi ni ndugu zako, ndugu zenu. Mimi nawapenda sana. Endeleeni kusubscribe na ku like share na kucomment. Ila sasa msinikomenti vibaya kuniambia nichomwe moto, najisikia vibaya.
Wa Kongo watafurahi kweli wakikusikia na wewe Mama Khadija umekuwa ndugu yao.
Ni ndugu yao. Mama Salama sina anavyosema eti mimi mfupi kama vitu vya Kongo. Sawa, kwani si Mungu ndo ametupa? Bandugu, sisi ni bandugu wote.
Bandugu bataokota kunyavu.
Ndo hivyo hivyo.
Okay, kama tumeacha yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.